Hit them up with this one.
Huwa ni nadra sana kuona mastaa mbalimbali kwa nchini Marekani wamepanda usafiri wa umma, hasa upande wa ndege, kusafiri kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Mara nyingi sana utaona mastaa hao wanatumia private jet, na ukiona star mkubwa kaamua kutumia usafiri wa umma upande wa ndege, basi huenda ana sababu zake binafsi ama tukaamua kujichanganya na mashabiki zake, na hiki ndicho ambacho alikifanya Mike Tyson, mwanamasumbu huyu mstaafu, na hii ilitokea mwezi April ambapo alikuwa akisafiri kutokea San Francisco, California kuelekea Florida, na kuna moja kati ya abiria mwenzake aliyokuwa kwenye ndege hiyo, mara baada ya kumuona Mike Tyson akaionyesha furaha yake wazi kutokana kuwa ni shabiki mkubwa sana wa Mike Tyson, na kwamba kupiga naye picha, na mara baada ya hapo akawa na mgasi, kitendo ambacho kilimpelekea Mike Tyson kumshambulia vibaya sana mpaka kumjeruhi uso wake. Sasa mwanamasumbwi huyu mstaafu Mike Tyson kupitia kwenye podcast yake to Hot Boxing Podcast ameamua kwa mara ya kwanza kuzungumzia tukio zima ambavyo lilikuwa na kusema kwamba alikuwa ndiyo kwenye usafiri wa umma, yani ndege, na watu kadhaa hasa mashabiki waliopata nafasi ya kumuona walipiga naye picha, ikiwemo huyo mtu ambaye alionyesha kumgasi mara baada ya kupiga naye picha na kudai kwamba sawa ni fan wake, lakini alizingua tena akawa anatumia maneno makali kipindi ambacho alikuwa akitolea ufafanuzi kitu hicho, na hapo ndipo akaamua sasa kumshambulia mpaka kumjeruhi vibaya. Mike Tyson pia alipokuwa kwenye hii podcast na baadhi ya watu ambao walikuwa kwenye conversation wakamuuliza ni kwa nini yeye ni staarafu anatumia usafiri wa umma hasa kupanda ndege hizi jet. Akasema kwamba hata mke wake pia amekuwa akimzuia sana kwa hiki kitendo ambacho amekuwa akikifanya na amekuwa akichukizwa sana, lakini yeye anaona poa tu kutokana kuwa huwa anakuwa na timu kubwa sana bodyguard, lakini pia hata marafiki zake, so huwa anaona hakuna noma. So hiki ndicho ambacho ameamua kukizungumza Mike Tyson, ambaye ilitajwa kwa kile ambacho alikifanya mwezi April kumshambulia abiria mwenzake ndani ya ndege, huenda angeshtakiwa na kutoa fidia ama kuhukumiwa kwenda jela, lakini imekuwa ni tofauti na hii ni kutokana tuna wakili upande wa mshtaki, lakini pia wakili wa Mike Tyson kuseto hiki kitu kukimaliza bila kuihusisha mahakama. Hii hapa ni SNS Management.